Naam, karibuni tena mtazamaji, ili niendelee kukujuza yale ambayo yanaendelea kujiri sasa hivi kule upande wa Homabay County. Hali iko namna gani huku sapota wa Edwin Sifuna wakiendelea kujitokeza kwa maelfu ili kuwapokelea viongozi wa Linda Mwananchi. Kweli wale goons ambao walikuwa wameanza kufunga barabara, wale goons ambao walikuwa wameanza kuwasha moto na kuharibu mali za watu, watawaruhusu hawa viongozi wa Linda Mwananchi kuingia pale Homabay Town siku ya leo? Kabla sija kufahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kwenye maeneo tofauti kule Homabay County, ningependa kukuomba ulike video na pia uweze kushare ndiposa iwafikie watazamaji wengi zaidi waweze kujua yale mambo ambayo yanamkumba Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, ningependa kukupatia ratiba ya siku ya leo ya timu ya Linda Mwananchi. Watakuwa wanaanzia wapi hizi mikutano zao za Linda Mwananchi rallies na watakuwa wanazitamatishia wapi jioni ya leo. Kuanzia mwendo wa saa 4 timu ya Linda Mwananchi inatakiwa kuingia kule upande wa Nyandiwa mpaka mwendo wa saa 6. Lakini kule Nyandiwa sasa hivi watazamaji wangu, hali ni mbaya zaidi. Goons wame take over, goons wamefunga barabara kubwa ambayo inaingia pale Nyandiwa, kufanya kuwa vigumu kwa timu ya Linda Mwananchi, timu ya Edwin Sifuna kufika hapo na kufanya shughuli zao za kisiasa za siku ya leo. Lakini maofisa wa polisi wameingilia kati sasa hivi na wanaendelea kudhibiti, wanaendelea kuleta hali ya utulivu na kukabiliana na hawa goons. Kwa kweli watazamaji wangu, lisemwalo lipo na kama halipo laja. Goons walionekana kupangwa kutoka kitambo. Goons walionekana wakipewa orders wakuje kuwavamia supporters wa Edwin Sifuna, wakuje kuwavamia supporters wa One Term pamoja na hawa viongozi wa Linda Mwananchi, na hivyo ndivyo inafanyika sasa hivi kwa ground. Watazamaji wangu, ni kubaya kabisa, na kama uko kwenye yale maeneo ni vyema ukuwe mwangalifu, usije ukajipata tabani, usije ukajipata kwenye makundi ya goons ambao wanaendelea kuwavamia supporters wa Tutam. Kuanzia mwendo wa saa 6 timu ya Linda Mwananchi inatakiwa kuingia pale Sindo waweze kuzungumza na wananchi kuanzia mwendo wa saa 8. Hapo sasa ndio mambo itakuwa inachemka. Homabay Town ambako tunapozungumza sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa. Goons wanazidi kuweka mawe barabarani, wanazidi kuwakisha moto, goons wanazidi kubeba rungu, wanazidi kubeba mapanga. Hali ni mbaya watazamaji wangu, na tunaomba Mungu ya kwamba aweze kumlinda Edwin Sifuna asije akajeruhiwa, asije akajipata kwenye hizi fujo na ghasia ambazo zinaendelea kuandaliwa sasa hivi dhidi yao. Hawa viongozi wa Luo Nyanza, watazamaji wangu, wao ndio walikuwa mstari wa mbele kusema ya kwamba sasa hivi wameachana na mambo ya maandamano. Wamekuwa kwenye maandamano kipindi kirefu, na sasa wakati umefika wengine wachukue usukani wa kuendeleza opposition. Lakini unaona bado mambo ya opposition, mambo ya fujo na ghasia hayawezi yakaisha pale Luo Nyanza. Ni hao hao viongozi ambao walikuwa wanapinga mambo ya maandamano, wanapinga mambo ya fujo na ghasia, sasa ndio wameanza kuzichochea tena. Wameanza kuwatuma wananchi wakawashe moto barabarani, wameanza kuwatuma wananchi wakawavamie Waluo wenzao. Yaani jamii ya Waluo, watazamaji wangu, wanazozana tu wao wenyewe. Unaamka, unabeba rungu, unabeba panga, unaenda kuvunja duka ya mwenzako, unaenda kumpiga mwenzako, alafu kesho yake una expect uende kwa hiyo duka tena, uende ukatafute sukari, uende ukatafute majani. Kwa kweli watazamaji wangu, hawa viongozi saa zingine wanawatumia hawa supporters wao vibaya, lakini ni supporters ndio wamekubali kutumiwa, watazamaji wangu, kwa sababu yule ambaye ako na akili hawezi akajihusisha kwenye hizi siasa za fujo na ghasia kwa ajili tu ya kumfurahisha mtu fulani. Edwin Sifuna haja kuja pale ground kuzozana na mtu yoyote. Timu ya Linda Mwananchi haija kuja vita. Timu ya Linda Mwananchi imekuja kufanya mikutano zao za amani kama tu vile wengine, kama tu vile ambavyo viongozi wengine wanaweza kuja pale Homabay County na kufanya mikutano zao. Lakini unaona sasa hivi hali ya wasiwasi inazidi kushuhudiwa. Hata viongozi wa Linda Mwananchi sasa itabidi wajipange vile ambavyo wataingia kwenye haya maeneo, kwa sababu pale Nyandiwa, Sindo, Homabay Town, huko kote sasa hivi watazamaji wangu, goons wamejaa kila mahali, wamebeba rungu, wamebeba mapanga, ni wale wale waliambiwa bebe mishale.
So hali ni mbaya watazamaji wangu, lakini tunamwombea Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi. Mungu aweze kuilinda watazamaji wangu na aweze kuwaepusha na haya masaibu ama fujo na ghasia ambazo zinapangwa ili zikuje kufanyiwa timu ya Linda Mwananchi. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku kina Edwin Sifuna wakiendelea kupanga vile ambavyo wataingia ground kukutana na supporters wao. Supporters wao tayari watazamaji wangu wako ground, wao wanasema mambo ni one term, lakini sasa unaona kuna wengine ambao wamejitokeza wamevaa kofia za ODM wanaimba two term. Hawa wamekuja kuharibu huu mkutano. Hawa hawataki mambo ya one term pale Homa Bay County, kama tu vile ambavyo baadhi ya viongozi wa ODM walikuwa wameonya hapo awali, endapo wewe utapatikana ukiimba one term, basi utakuja kupigwa, utakuja kuvamiwa, na hata kama ni nguo ya sisi ndio Sifuna umevaa itakuja kuchomwa. Na sasa hilo ni jambo ambalo tumeanza kuliona, huenda likashuhudiwa siku ya leo. Kwa kweli Mungu aweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba mkutano wa Linda Mwananchi utafanyika kwa njia ambayo ni ya amani bila fujo, na maofisa wa polisi waweze kudhibiti ghasia ama maandamano yoyote ambayo huenda yakashuhudiwa kule Homa Bay County, ili tu kwa ajili ya kuzuia huu mkutano wa Linda Mwananchi. Kabla sijakuwekea video, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nipige hizi nini? Pige hizi cards.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Homa Bay County, na tunatumai ya kwamba siku ya leo ni siku ya Sifuna. Hakuna mtu yote anaweza kusimamisha timu ya Linda Mwananchi. Na kitu kimoja nimefurahia ni kwamba supporters wa Linda Mwananchi waliamua watajitokeza liwalo na liwe, watakuja kukabiliana na hawa goons, hata nini lipangwe dhidi yao, hata wakuje na nini, nothing is going to stop timu ya Linda Mwananchi. You cannot stop an idea whose time has come. Wakati wa Edwin Sifuna ndio huu. Nani ambaye ataweza kumpinga? Hauwezi ukalazimisha wananchi wa kusifu kwa lazima. Hauwezi ukalazimisha wananchi wa support ODM kwa lazima. Achana na wananchi wafanye kwa maamuzi yao wao wenyewe, kama tu vile ambavyo demokrasia na katiba yetu inasema utachagua kiongozi ambaye unamtaka, sio kiongozi wa kulazimishwa. Hawa viongozi wa ODM wanastahili kukubali, they should accept that ODM is dead. ODM ilienda na Baba Raila Amolo Odinga, na spirit ya Baba Raila Amolo Odinga, baraka za Baba Raila Amolo Odinga zote zikaingia kwa timu ya Linda Mwananchi. Hapo kuna Edwin Sifuna, ndio kuna njia, na hata wananchi wenyewe wanajionea hii ODM ya Linda Tumbo, hii ya Linda Ground, hiyo ni kupotosha watu, inapotosha. Hapa kwa Edwin Sifuna ndio kuna njia na ndio kuna uongozi 2027. Ndio unaona watazamaji wangu, hawa viongozi wa ODM wako na hofu, wako na wasiwasi sana na ODM na Sifuna kuja ku take over pale Homa Bay County na Luo Nyanza kwa kiujumla. Tayari ame take over and nothing is going to stop that. Wapige tu mbwembwe, wapange goons, lakini at the end of the day Edwin Sifuna is going to carry the prize. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na huu mkutano wa Linda Mwananchi siku ya leo kule Homa Bay County. Na wewe mtazamaji wangu, sijui unanitazama ukiwa wapi, uko kule upande wa Homa Bay, uko upande gani hapa nchini Kenya? Umeenda kanisani, upo kazini, ama unanifuatilia ama unafuatilia hizi Linda Mwananchi rallies ukiwa eneo gani? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.